Na muhimu la kuzingatia, ndugu waandishi, ni kwamba hatulishtaki bunge. Ndio maana respondent sio spika wa bunge wala katibu wa bunge. Tunamshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, sababu serikali ndio ambayo imepeleka muswada bungeni. Na hili ni muhimu sana liweze kueleweka kwamba hatulishtaki bunge. Lakini pili, ndugu Maro ameuliza kuhusu kwa nini tusiende kujadiliana bungeni. Nyie mnajua bunge limejaa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kuna wabunge wazuri wa Chama cha Mapinduzi wapo, na wanaelewa na wako concerned na hii sheria, tunazungumza nao. Lakini kuna wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi ni makasuku, kiasi kwamba mswada huu ukienda, sio utatoka ulivyo, utatoka mbaya zaidi, kwa sababu mswada ukishaingia ndani ya bunge, serikali haina pawa nao tena, wabunge ndio wanashughulika nao. Kwa kuna wabunge wapenda sifa na mnawajua, wanaweza wakapeleka schedule of amendments, jedwali la marekebisho, kufanya mswada kuwa mbaya zaidi. Na taarifa tulizonazo ni kwamba yale mambo ambayo yalikuwa kwenye mswada wa kwanza yakapigiwa pigiwa kelele, alafu kwenye mswada wa pili hayamo, yatachomekwa kwenye floor ya bunge. Kwa sababu sasa hivi wameona wakiyaweka, kwa mfano yule mswada wa mwanzo ulikuwa unasema dhahiri kabisa kwamba hakuna kufanya mikutano mpaka uchaguzi, mpaka uchaguzi. Ule mswada wa mwanzo uliotoka mwaka jana mwezi Novemba nadhani, mwaka juzi mwezi Novemba. Ile amendment, kuna mbunge kutoka mkoa mmoja wapo wa katikati kati ya Dodoma na Singida ndo amepewa hilo jukumu la kuleta. Serikali itasema sio sisi, ni wabunge wenyewe. Na ndio maana tumechukua hatua hii, na tunaishukuru mahakama, imeheshimu katiba, imeacha likizo, imekuja kusikiliza. Maana ilitakiwa majaji warudi mwezi ujao, mwezi Februari. Wameacha likizo, wamekuja kusikiliza. Na hapo tunaonyesha kabisa namna gani ambavyo mahakama yetu inajitahidi kujiondoa kwenye makucha ya kidikteta ambayo yanaingia katika nchi yetu sasa hivi.
Kusimamia serikali.
Kesho saa 4 asubuhi mahakama inatengeneza historia kutoka likizo kusikiliza madai ya wanademokrasia. Nawaomba sana kesho twendeni mahakamani tukiona haki ikitendeka kwenye korido za mahakama.